Watu wa Kinondoni, Mkwajuni, Magomeni au watu wote huku kwetu wasije Buza wala Sinza.
Kwa nini?
Wanapandisha kodi, nyumba zinapanda bei. Sisi tushazoea tunalipa 20, 25, 30 tunalilatu nyumba nzuri. Sasa wenyewe wanatoka kwenye nyumba za 200,000, wakija kuambia 25,000 wanaona hela ndogo, wanataka kulipa 50.
Mwanaume wa Buza ukimuonga, akikuonga kitu, mwisho wa siku mnakuja kuachana, unasikia kwamba umesha na mimi nirudishie kadi yangu, nirudishie t-shirt yangu, iko hivyo kwamba sio kweli.
Kwa unapokuwa umeniacha mali zangu nirudishie. Ya kibishi niishi nazo mwenyewe, ni za kwangu.
Sasa kwa shakula vitu vyako vingi, alafu unakutana vitafuta, yani mchaka mchaka yake si mchezo jinsi ya kuvipata. Kwa hiyo lazima udai chochote kile. Kama ulichukua afu hujamaliza kazi inabidi udai chako.
Sasa inakuwa nikute mzee nikute mbaba.
Mimi naitwa Mavocha, sitwi mzee wala mbaba.
Ah, okay.
Naitwa Mavocha.
Ah, okay, Mavocha wa Buza.
Wa Buza.
Ah, okay.
Sisi wakongwe hapa.
Ah, Wakongwe. Ah, kuna aka kamsemo ama hii desturi ya watu kila kikifanyika kitu utasikia au wa Buza au mdada wa Buza, mkaka wa Buza, mzee wa Buza au sasa hivi Mavocha wa Buza. Ni kitu gani hasa kinapelekea mpaka watu wanakuwa wanautumia sana msemo, wanaoisema sana Buza?
Hili ni jiji ambalo linakuwa kwa kasi kwa sababu Buza sasa hivi kama Ulaya. Ila kasoro tu Buza urahisi wake kwamba watu wanatoka Sinza wanakuja Buza, vyumba 30,000, 25,000 mpaka 20 unalala Buza.
Kwa hiyo unadhani hiyo ndio sababu ambayo inafanya watu mpaka wanaizungumzia?
Wakazi wengi wanakuja kukimbilia Buza kwa sababu kuna maendeleo, kuna vitu vingi, alafu vitu bei rahisi, unaishi maisha mepesi.
Sasa tukizungumzia kuna msemo fulani unaweza kukuta mdada labda wapo bar ama kaunti hivyo wanakunywa labda kinywaji, unakuta mwingine anakunywa kinywaji fulani hivyo, mwingine anakunywa hivi labda Savana, mwingine anakunywa Safari, au unasikia yule anakunywa Safari anaambia huyu mdada wa Buza. Unadhani ni kwa nini?
Kitu sehemu ambayo salama, haina wezi, haina nini, yani ina utulivu. Kwa ndio maana wamehamia Wahindi, wamehamia Waluguru, watu wametoka Sinza wamekimbilia maisha yamewashinda Sinza, nyumba bei mbaya, wamekimbilia Buza. Sasa wale wakazi wote wanaotoka Sinza, wanatoka Magomeni, wanakuja na tabia zao tofauti. Kwa hiyo wakishafika Buza wanatengeneza kitu kinaitwa Buza sasa, kibuzabuza. Sasa kishakuwa kibuzabuza, kunakuwa kuna tabia za watu aina tofauti. Kuna tabia za Kihindi, kuna tabia za Kisomali, kuna tabia za Kipemba. Kwa hiyo ukija kuunganisha kabila zote hizo ndio unakuja kuneno Buza, na ndio neno ubaharia linatokea hapo.
Oyo, hatari. Sasa kwa hiyo unataka kuniambia mimi background ya Buza ilikuwa ina background kabla hajaja watu kutoka Sinza, kutoka wapi, sio Wapemba kina nani, background yake wakazi halisi wa Buza ni watu aina gani?
Hao walikuwa kimbilio la wauni kwa sababu kulikuwa polini Buza. Huu mji umechamka juzi juzi tu. Kimbilio la wauni, yani wezi wote walikuwa wanakaa eneo la Buza. Ndio maana Buza ulikuwa ukiuza chipsi mwisho saa 5 polisi defenders zishafika, zishakubebea mpaka kabati. Tofauti na Tabata, Sinza watu wanauza chipsi mpaka asubuhi. Buza hapa ilikuwa saa 5. Mimi nilikuwa nafungua biashara yangu ya kiduka, nilikuwa na duka hapa. Ilikuwa ikifika saa 4 defender kama tatu zishafika zinakwambia funga funga funga. Ukizubaa wanakuja na kubebea mpaka viti. Buza hii. Lakini kwa muda mfupi walioingia Mheshimiwa Magufuli huyu, kidogo kumebadilika. Kumekuwa kuna maendeleo, kumekuwa watu wanauza hata mpaka saa 7, saa 8 hakuna wanao disturb. Hata wezi sasa hivi wameondoka, hamna wezi tena. Wezi eneo hili hakuna kabisa, wale vibaka wa kukaba sio wanapola simu. Wambaka wale wa moja moja, wale wa pikipiki, wale ambao wako hata Sinza wapo.
Huu msemo wa Buza hebu nikae kidogo mzee. Mambo vipi?
Poa, nakuwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shomari.
Shomari.
Yeah.
Shomari wa Buza, sio?
Ndio.
Wewe msemo au hivi watu wanavyochukulia msemo kila kitu Buza, kila kitu Buza, wewe unauchukuliaje?
Mimi nauchukulia simple tu kwa kuwa Buza ni maisha yetu, ni rahisi sana. Kutokana kwanza usafiri, unaona? Kwanza Buza imekaa katikati usafiri, unaona bwana. Ukiangalia watu wa Mbagala, wa Kinondoni, wa Magomeni, wa Gongo la Mboto, wengi sana wanahamia Buza kwa kuwa nini? Buza vitu ni bei rahisi.
Unajua ni nini? Sasa hivi yani kila sehemu unapoenda sana sana mitandaoni, mtu akiposti picha unasikia mdada fulani labda kaka hivi, mkaka fulani kaka hivi, unasikia mkaka wa Buza, mdada wa Buza. Sasa ukiachana na hilo swala kwamba Buza si kuna maendeleo, kuna nini na nini, kuna kitu gani hasa kinasababisha kingine mpaka watu kwamba ukimwona dada kaka hivi, huyu mdada wa Buza, mkaka wa Buza, kitu gani hasa?
Hiyo ni misemo ya watu tu.
Buza mimi nachojua mimi kwamba hawana mapenzi ya kweli, wababaishaji, iko hivyo kwamba mimi naona kwenye social media, kwenye mitandao kwamba ukimuona mwanaume wa Buza ukimuonga, akikuonga kitu, mwisho wa siku mnakuja kuachana, unasikia kwamba umesha na mimi nirudishie kadi yangu, nirudishie t-shirt yangu, iko hivyo kwamba sio kweli. Na sasa sijajua kwa upande wewe, labda kwa upande wangu mimi ambao unawaelewa, sijui kwa upande wengine inakuwa vipi.
Yaani wewe unawaelewa, ina maana ushakuwa na mahusiano na mwanamume kutoka Buza?
No, sijawahi kuwa na mahusiano na mwanaume wa Buza, lakini ndo najua hivyo kwa sababu nina marafiki ndo iko hivyo kwamba na naona kwenye mitandao watu wanazungumzia kitu kama iko mara Buza mara nini nini, lakini nakuwa sielewi.
Mara kuna passport za kuja Buza.
Kuna passport za kuja Buza, mara sijui mbu kang'ata na mwanamke. Mbu kang'ata na mwanamke, mbu kang'ata mwanamke wa Buza sijui amefariki dunia, iko hivyo. Lakini mimi siamini sana kitu kama hiko kwa sababu kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana roho yake.
Ni baharia sio?
Ah, huyu sio baharia.
Wewe sio baharia.
Yeah.
Wewe ni mwanamume wa Buza.
Yeah.
Hatari bwana, unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Frankie.
Frankie. Wewe ni mkazi wa Buza.
Yeah.
Mwanaume wa Buza.
Mimi mwanaume wa Buza.
Bwana, hebu tupe sifa za wanaume wa Buza kwa sababu tumekuwa tukisikia sifa zao mitandaoni. Sasa tumeona tuje kabisa mtaani tuje kusikia sifa za wanaume wa Buza kutoka kwa wanaume wa Buza wenyewe yani.
Mimi na vitu ambavyo tunavifanya na ndio maana hata sehemu nyingi Buza imekuwa na umaarufu kutokana na wanaume wa Buza. Sometime ujue sisi wanaume wa Buza tunakuwa tunajiamini. Sawa, tunajiamini, wanaharakati, hatupendi kufeli na ndio maana mambo yetu yanakuwa juu.
Okay. Kwenye swala zima la mahusiano wanaume wa Buza imekaaje hivi? Kwa sababu kuna hii misemo unazungumza sana mtandaoni, wanaume wa Buza hivi, wanaume wa Buza vile. Hebu tuweke wazi, inakuwaje wanaume wa Buza kwenye masuala ya mahusiano mpoje hivi?
Sisi wanaume wa Buza kwenye masuala ya mahusiano tunapenda mapenzi ya kweli, ya dhati, ya kutoka moyoni. Sio ya kutumia pesa wala kutumia nini. Ukinipenda nipende kama nilivyo. Kama ninacho nitakuonyesha, kama sina utajua.
Okay. Hasa kwenye swala lile ambalo wanasema kwamba ukidate na mwanamume wa Buza, ukija ukaachana naye hivi, yana anakudai hata memory card hivi. Imekaaje hii mzee?
Kwa sababu ahadi zetu sio za kuachana. Ahadi zetu za kuishi milele. Kwa hiyo unapokuwa umeniacha mali zangu nirudishie.
Kiniga yani.
Ya, kibishi niishi nazo mwenyewe, ni za kwangu.
Okay. Kwenye swala la misosi, tukija kwenye swala la misosi, wanaume wa Buza wanapendelea kula vyakula gani hasa?
Hapo ndo umenipatia. Si wanaume wa Buza tunapenda kula ugali. Tumemaliza kula ugali muda sio mrefu. Ugali dagaa, maharage sana.
Kwa ningewahi kidogo hivi na mimi ningegonga msosi.
Ungegonga yani.
Kwa nini wali maharage, dagaa nini na sio vyakula vingine?
Kwa sababu asilimia kubwa wengi ambao tunakaa Buza saa tumeelewa mazingira ya kula ugali, maharage. Hizo chips zote tunasikia kwa wenzetu huko.
Kwa mwanangu hujawahi kula chips wewe.
Yaani da, kwa mimi naweza nikasema kwamba sijawahi kula chips, labda nyumbani wamepika viazi nini wamechanganya changanya na mambo fulani ndo nakuwa nakulaga, lakini sio uniambie kwamba niende dukani nikanunue chips, niende kwenye vibanda vya chips ninunue chips, siwezi.
Ukitaka kuja Buza unatakiwa uwe na passport. Kuna passport ambayo imetrend sana mitandaoni kwamba Republic of Buza, kwamba mtu anatakiwa kuishi Buza anatakiwa awe na passport. Imekaaje hii mzee?
Buza ni nchi nyingine ambayo inajitegemea.
Ni nchi nyingine.
Ambayo inajitegemea.
Kwa hiyo ina maana unavyosema nchi nyingine ina rais wake na mawaziri wake na kitu kama hicho.
Ya, kiufupi kwamba sisi wenyewe tunaishi, tuna rais wetu.
Na kiongozi wa nchi.
Kiongozi yupo, rais yupo, saa wapo wana kibao ambao ndio viongozi wa Buza.
Okay, ni upe kiongozi wa Buza?
Pamoja na mimi mwenyewe ndio kiongozi wenyewe wa Buza unavyosikia.
Wewe ni kiongozi wa Buza?
Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa Buza.
Kuna posti ambazo zinatembea sana mitandaoni zinahusiana na wanawake wa Buza, wanaume wa Buza. Kwa mfano unaambia mwanamke wa Buza kwamba yeye anywi bia hizi line line, anakunywa bia zile ngumu, si konyagi na vitu kama hivyo. Ni kweli?
Wanakabuza kwa kujua ngumu. Au kusojua uswazi? Vyote vinapatikana.
Kwa wanaume wa Buza inakuwaje hapa? Kwa sababu pia wanaume wa Buza wanaambia kwamba akiachana na mwanamke design kwamba anadai hadi memory card.
Sasa kwa shakula vitu vyako vingi, alafu unakutana vitafuta, yani mchaka mchaka yake si mchezo jinsi ya kuvipata. Kwa hiyo lazima udai chochote kile. Kama ulichukua afu hujamaliza kazi inabidi udai chako.
Sasa inakuwa au sio? Sasa kwa mfano kuna wale ambao wanasema mwanamke anasema hawezi kutembea na kudate ama kutembea na mwanamume wa Buza. Kwa nini wanaume wa Buza wapoje hivi?
Wanaume Buza.
Mpaka mwanamke anasema kwamba mimi siwezi kutembea na mwanamume wa Buza, inakuwaje?
Huyo anakuwa hajajielewa. Shansoma sababu atabuza mimi na watu mimi wanajua kutafuta. Alafu akishatafuta wanajua kutumia.
Wanajua kuhonga.
Wanajua sio kuonga, kuhudumia. Unajua kuna kuonga, kuhudumia. Ukionga unamshawishi mtu uwe naye, lakini ukihudumia ina maana ndo mpango mzima umejiweka pale. Na mwanamke kaza kuhudumia, hiyo sipo hata kwenye vitabu babu.
Hivi unaweza kuniambia tofauti ya wanaume wa Buza na wanaume wa sehemu nyingine, let's say Kinondoni hivi?
Tofauti iko kubwa.
Ipi?
Huko hakuna mtoto wa mama.
Mtu mama unamaanisha nini?
Hamna, yani huku watu ile mchaka mchaka Watu wanazisaka, wanazitafuta hivyo. Lakini Kinondoni si wajua mpaka wategemee kwa baba, wakivuta ATM zinatema. Huku sisi tunahifadhi kwenye kibubu.
Shughuli kubwa za wanaume ama za watu wanaume wanaokaa Buza ni zipi?
Da! Mwanangu, kila mtu ana shughuli zake huko. Yaani kikubwa kama mtu anapata hela katika yani mfumo ule ambao uko halali.
Kubeti.
Kubeti, watu wanabeti kwa simu moja njia ya kutafuta hela.
Kwa Buza wanabeti sana.
Watu wanabeti kama si wengine ni mahati, sisi tunachora tu.
Chora tu.
Sisi issue zetu hivyo. Kwa hiyo inategemea mtu mfumo wake uko vipi. Sisi tunaamini kwenye vipaji ujue. Tunaamini kwenye vipaji. Ukiwa ukitumia kipaji chako vizuri utapata pesa.
Unaitwa nani bro?
Na mimi naitwa Dr. Ngope.
Dr. Ngope. Bwana, nipo na Dr. Ngope, mwanaume wa Buza. Yeye anasema yeye huko ni watafutaji na vitu kama hivyo. Oh, anajua kuhudumia, hawajui kuonga, sio? Hiyo ndo sifa.
Sasa tuko sisi tunahudumia.
Hiyo ndo sifa wanaume wa Buza. Au sio? Bwana, poa sana bro.
Poa poa, haina noma.
Haina noma.
Poa.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.